Yes, hili ni darasa duara. Hii ni Macho TV, kule YouTube tunapatikana Macho Media, na of course siku zote huwa macho yanaona kile ambacho wewe huwezi kukiona. Macho haya lakini ninayomaanisha. Hii ni Macho TV. Macho yameona, na kile ambacho leo nataka tukuoneshe, basi kuna mdada kwa dhati yake atajitambulisha yeye anaitwa nani na atakuelezea historia yake kiufupi, kwa sababu yeye hakuwa ameishi sana hapa Tanzania, ameishi nje ya Tanzania na ameishi kule Kongo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amepitia wakati yuko kule Kongo na kuna vitu ambavyo vilimfanya akatoka hapa akaenda kule. Lakini mimi nisikuchoshe na wewe wala usinichoshe mimi akili yangu. Nachokifanya na kupeleka moja kwa moja kwa dada yetu uweze kumsikia kile ambacho alichokuwa nacho moyoni mwake. Naam, dada, kwa majina utajitambulisha, then utasema kitu gani ambacho kimesababisha mpaka leo wewe tuko nawe hapa kwenye Macho Yameona. Naam.
Yeah, naitwa Jalia Salum, lakini Kongo nilikuwa naitwa Jalia Jeni Awazi, jina lingine Jeni. Kwa hiyo nitoka nyumbani na miaka 4, yani naishi Kongo miaka 26, yani leo nakuwa na miaka 30, narudi nyumbani. Kwenda Kongo siku, yani nienda Kongo kwa kutaka, yani niliombewa na babangu, baba mwenyewe akaitika, wasema eti Wakongomani wakamwambia tunampenda sana mwanao mzuri nini mfurahivu. Sasa tunapenda twende naye Kongo tukakae naye kama mtoto wetu. Baba akasema basi hamna shida. Kwa baba alikuwa anaenda Kongo kule wanampokea kama familia, kama yani ndugu, au akakuja Tanzania wanawapokea kama ndugu. Mimi nilikuwa yani wakati ule nilikuwa mwenyewe, wakazaa mdogo wangu Latifa, tukakuwa wawili, lakini acha Latifa mdogo, mimi nikaenda Kongo wakati wananiomba, baba akasema haina shida, basi tuko ndugu na baba alijua. Kwa hiyo kwa sababu anaenda mara kwa mara Kongo, tutakuwa naonana kuwasiliana, na siku akajisikia nirudi nyumbani, naweza nikarudi. Wakanichukua, walikuja Tanzania, wakamwambia baba hivyo, baba akasema haina shida, wakanichukua nyumbani kwetu, tukaondoka nao tukaenda Kigoma. Tulikuwa Kigoma pale na baba, ndo tukachana na baba pale, tukavuka Kongo, tukakaa Kongo kwanza, tukakaa Kongo sana. Tukakaa Kalemi, tukatoka tukaenda Goma. Kalemi kulikuwa mavita nini, tunaenda Goma kulikuwa volka, kulikuwa mavita, lakini Mungu alinisaidia, aliniokoa. Hakupenda nikufe, sijaona ndugu zangu, wazazi wangu tena kwa mara nyingine, akanisaidia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa changamoto pita nzuri na mbaya, lakini Mungu alizidi kunichunga na kunisaidia mwenendo wote nilikuwa natembea nini. Kwa hiyo ikafika muda mmoja ndo baba alikuwa anakuja na babangu mdogo, babangu mdogo akaniambia nafariki baba. Wakati tutoka Kalemi pale, baba kaja mara ya mwisho, tukatoka Kalemi tukaenda Goma, baba kaja tena kama alikuja kutafuta, akatukuta tupo, akatafuta tupatikani, namba ya simu ikapotea. Yani hakuwa tena mawasiliano nini, tukapotezana hivyo. Tukishapotezana sasa huku tukakuwa Tanzania watupati, sisi hatupati wa huku. Nikakaa hivyo nikaishi na sikuwa najua tu sana kama na familia Tanzania nini. Sikuwa najua, nilikuwa najua na familia yangu Kongo, naishi Kongo, wazazi wangu wako Kongo. Ndio nilikuwa najua ndugu zangu Kongo. Nikajua babangu mdogo ndo anaishi Tanzania, alikuwa anakuja mara na sikuwa tu namuulizia sana kwa nini babangu mdogo, lakini wakati nakuwa donc nakuwa mtu mzima na mimi nakuwa na akili ya kujua kibaya kizuri. Ndo muda mwingine unasikia wanakuambia maneno kweli, kumbe na mimi kwetu Tanzania taenda kutembea na ndugu zangu wote. Nasikia mwingine anakuuliza, huyu Mtanzania hajarudi kwao, sasa atarudi lini huyu? Tarudi nyumbani, namuuliza baba, Kwani ninaenda fasi fulani wananiambia mimi Mtanzania, yaani mimi Mtanzania. Baba ataniambia hapana, wewe sio Mtanzania. Ndio watu wanakuona wanafanana wa Tanzania, wanakuta Mtanzania, wewe sio Mtanzania. Siku nyingine mtu akakwambia yarudi kwenu Tanzania, mwambie mimi siko Mtanzania. Akasema sawa. Nikaishi kwa changamoto yani mbaya nzuri ilikuwa, yani babangu alinipenda, wazazi wangu walinipenda, ndugu zangu, lakini kulikuwa changamoto mbaya na nzuri, hiyo ni kawaida kwa binadamu. Nikaishi hivyo hivyo, nikaanza kufanya nini, recherche yani unaanza kutafuta, unatafuta, unauliza nini nini, mtu fulani na niko na babangu Tanzania nini, mama sikuwa namjua jina, nilikuwa nauliza paka babangu Salumu Gogo na mdogo wangu Latifa na tana wengine hivyo, wakaanza kunitafutia, nikasahau. Nikafika siku nyingine, nikafika pa kwenye mabasi, nikawaambia mimi nataka nirudi Tanzania, nirudi kwetu. Wakaniambia wewe Mtanzania? Nikasema ndio mimi Mtanzania. Sasa wewe ulifika au kulifikaje? Babako yuko wapi? Nasema Tanzania. Mamako nasema Tanzania. Sasa wewe ukafikaje huku? Wakaniambia we acha kutuzingua sisi. Wewe Mkongomani huku kwenu huku Wakongomani, mtu kwa mchawi wanakufukuza wanakutupa, ndo unataka kutuletea si tatizo, si utuletee tatizo njiani tena tukuchukue nini? Si tunapenda kama unapenda uende Tanzania, ulete wazazi wako wale unaishi nao hapa. Kama tena huna na wazazi hapa, leta wale watu unaishi nao hapa. Nikasema hiyo inakuwa shida. Wakaniambia na kama unapenda kwenda, ukishaleta wale wazazi wako ndio watatuambia babako anaishi wapi, tutakupeleka kule na unatafuta karatasi mwewe hii Kongo tunaita laissez passer. Yani laissez passer kama njo ya kupitisha unapita.
Passport kama pasi.
Sio passport. Laissez passer yani ile ni karatasi tu ya kupitisha unapita.
Okay.
Naita laissez passer. Sasa nikakuwa sina hela, sina nini. Nikakaa, nikapita muda mrefu mrefu sana, nikasaulika ile maneno nini, nikafaulu shule hivyo hivyo. Mungu akanisaidia, nikaolewa, nikaamua tu basi niolewe tu, niolewe labda, yani niolewe. Nikaolewa, nikazaa watoto wawili. Sasa kisha wakati nilikuwa mjamzito mtoto wangu wa pili, ndio sasa ule babangu mdogo, babangu mkubwa akaja akasema eti mimi babu yako nini. Wakanipigia simu kule nilikuwa natafuta, wakaniambia, wakanipigia simu wakanitafuta, wakasema tunapata familia yako. Nikashtuka familia yangu, wakaniambia Kasumbalesa, unapafahamu Kasumbalesa?
Kasumbalesa.
Kasumbalesa Watanzania wote wakafika, inabidi wafike Kasumbalesa.
Aha. Wafikie hapo Kasumbalesa, yes.
Babangu mkubwa akaniambia mimi niko Kasumbalesa, yani Kasumbalesa unaweza kutoka hapa kama na da. Yani trajet ya kutoka hapa na da, distance kama distance.
Kuna umbali kiasi.
Yani ile distance ya kutoka hapa na da. Nikamwambia babangu sio shida. Nilikuwa mjauzito na nilikuwa na ule mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa sina mjauzito hapo, nilikuwa na mtoto mmoja. Nikaamka asubuhi akanipigia simu kama leo, akaniambia mimi kule sifiki kule. Sifiki Lubumbashi, mimi naishia hapa nini Kasumbalesa. Nikamwambia ina tabu basi kesho. Sasa vile nisikia tu asema ni familia yangu inapatikana. Nikasema yani tajitahidi mpaka nikaonane na familia yangu. Nikaamka asubuhi nikamwambia mume wangu, mimi kuna babangu mkubwa aliniletea, yani inabidi tuonane naye. Alienda zamani anatumikiaga Tanzania, sasa anaishi Tanzania. Hivi alikuja watu, yani familia nzima itaenda kumwangalia, ndio na mimi inabidi niende nikamuone. Akasema ina shida. Nikatoka asubuhi nikaenda nikamuona, nitoka saa 6 mchana. Nikaenda kule, nikafika kule kama saa 10, tukaonana naye pale, tukazungumza kama nani moja tu, saa moja tukazungumza naye, akaniambia kila kitu, akanikamata, akanibamba picha pale. Akasema nitaenda kuonyesha wazazi wako na hisi, wakaiona tu. Wewe kwanza babako atatamani aje, hata nikakuja hapa atasema tuje naye pamoja. Na nikafika kule, takupigia simu. Akaenda, akarudi tena. Akakuja ndo akafika Lubumbashi, wakati alirudi trip ya pili. Akaniambia hivi, usijali, Mi hapa ndo babu yako, takufikisha nyumbani. Mimi nitakufikisha, tafanya yani uwezekanavyo ama uwezekanavyo ufike nyumbani. Akasema sawa. Sasa nikasema mume wangu nitamwambiaje? Mume wangu anajua wazazi wangu hawa wa huku. Leo tena nende nikamwambia na wazazi wangu Tanzania, nataka nende Tanzania, hapo itakuwa shida. Itakuwa kama na yani hata penda tena wazazi wangu huku, ataanza sasa kuangalia wazazi wangu wale wenye mimi nitamwambia ndio wazazi wangu. Na itakuwa tu ataniambia kwa nini mfichika nini. Nikakaa kimya, nikasema itakuwaje hapa sasa kama akaniambia twende. Akarudi akaniambia mimi narudi hivi. Ile ndio akaniambia wakati nenda wakupigia simu, nasema hawajanipigia simu, sasa anahisi watakupigia simu. Nasema sawa. Nikamwambia hii namba yangu ndio hii inatumikisha WhatsApp, hii ndio natumikisha yani kila kitu. Akaniambia sawa atakupigia. Inabidi hii ya WhatsApp ndio atakupigia, yani kule vocha iko kama iko nini.
Expensive.
Nikasema sawa. Akaenda karudi akaniambia hawakupigia. Nahisi watakupigia. Lakini babako alitamani tuje naye. Mimi ndo sikumuaga. Naona nikamuaga ataniambia tuje naye, nakuja naye inabidi kujipanga. Nasema sawa, haina shida. Akaniambia na namsikilia huruma. Babako sasa hivi anatembelea magongo, sasa namwangalia mguu, asije akateseka njiani, inabidi kujipanga nini. Akasema sawa. Tukaongea naye, akaniletea na mchele, akaniletea mchele, akarudi. Akapotea tena kisha kama mwaka mmoja ndo anakuja tena. Siku anakuja tena naishia Kasumbalesa hivyo hivyo. Nikamchukua mtoto wangu, nilikuwa mjauzito. Nikamchukua mtoto wangu tukaenda tena pale, tukazungumza naye nini. Akaniambia na kuniambia babako anaomba nini, uleta hii mafoto passport. Photo passe hii mafoto kidogo kidogo, hii mapicha.
Passport size.
Tumapicha twa kidogo kidogo twa Akaniambia sasa babako anaomba hiyo photo passeport, uenda kufanyia passeport a partir ya nini?
Yes, passport size.
Ya Tanzania. Ndio watakufanyia nini ile passeport, yani passeport Tanzania kwa moins cher ke yani kama passport iko moins cher Tanzania ke Congo.
Passport.
Congo iko très cher. Très cher ni kusema iko bei juu, huku iko bei rahisi. Akasema, nikasema sawa, inashinda. Nikampa mapicha tena, nikaenda, akaniambia mimi leo naondoka, unipatie ile mantukwa tu yaonana na siku ananipigia simu ananiambia mimi unakuja tuonane, unipatie ile mapicha, naondoka leo. Nikaenda hapo, nikaenda Muville, nikaenda kule wakani nani ile mapicha, nikakuja nani, akakuja jioni nikampatia. Nikasubiri akapotea, na leo sijamuona tena. Akapotea, akakuja mwingine babangu mkubwa. Akakuja naye paka nyumbani, nikampokea. Mume wangu alikuwa yuko kazini. Akakuja nyumbani na akanikamata mapicha pale kwenye simu yake, akasema nitaenda muonesha kaka, mimi ndo babako mkubwa nini. Nikasema sawa, nafurahi kufahamu. Yani nilikuwa nikawaona hivyo, ananiambia mimi ndo fulani wako. Yeye najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana. Sasa kama wanaenda vile najisikia kama tena mnyonge nini. Akaniambia sawa. Akasema hivi mimi nitakupigia simu mpaka pale taondoka. Akampigia simu, akanipigia, akaanza kunipigia kila siku simu, vipi hali, vipi mnaamka salama nini, sawa. Sasa siku moja hivi ndo nikasema acha nikamwambie wazazi wangu wa huku Kongo kama familia yangu naipata naiona. Nikaamka nikaenda kule, yani kwanza nilikuwa nachunga vitu vikwetu, nilikuwa sijawaambia. Nasema inaweza nikawaambia sababu hawa kama wakawa matapeli. Niwaambie tunapata familia yangu, familia yenyewe inaenda tena inapotea, watanichukuliaje? Nikakaa kimya, nikakaa, mwingine tena akakuja eti naye babangu mkubwa. Nikampokea hivyo hivyo, nikamwambia karibu baba, habari ya wote nyumbani. Kweli na walikuwa wananiambia familia yote kisiko, wananiambia na wadogo zako kadhaa, una mama yako iko hai, baba yako yuko hai, yani familia. Nikasema babangu yuko hai, mimi nilikuwa nafikiria babangu kashafariki muda. Mamangu kwanza hayupo, kashafariki. Nikaanza kujua sana, hata nikaenda Tanzania, nikasema naenda, tafikia wapi, tawatafuta vipi?
Kuwatafuta inabidi unajua kwanza Tanzania, unajua kwanza Swahili kujielezea, ndio unaenda kule unasema natafuta familia yangu fulani, hata ukapita kwenye ma TV kama hivi, unapita inabidi unajua kujielezea nini. Sasa wao hujui kujielezea, mbele kuuliza tu mtu uniambie kwenye TV utamuulizaje? Nikasema sawa baba, watu wakaniambia kwanza ukaenda Tanzania. Tanzania mnene kubwa yani. Utaanzia wapi? Unaweza ukafikia kama ni Tunduma, wanakuambia nako Tanzania. Unakwambia unasema namtafuta babangu Salumu Gogo, wanakuambia tumfahamu. Utatoka pale unaenda kama Mbeya, kama wapi, anaanza kunitai. Pale hujafika tu. Na Morogoro yenyewe ukasema Morogoro, na sababu babangu anaishi Morogoro muda. Hata kama shafariki, naweza nikakuta hata wale watu walikuwa naye pale wanamfahamu vizuri, wanaweza kunielekeza hata yeye akafariki, familia nzima haijafariki. Wakaniambia basi haina shida, lakini jua Tanzania mnene, unaweza ukafika Morogoro wanakuambia eti huyu ndio fulani, mesio yeye. Tena unaongeza matatizo juu ya mengine. Sasa hapa nitafanyaje? Sasa nikasema hao watu wanakuja, sitasema kwanza kule. Nakaa muda. Tu sasa huyu ndo mdogo wangu kuja kunipigia simu. Wakati mdogo wangu kanipigia simu, nikasikia tena nikasema kumbe babangu mkubwa anafikisha ujumbe, anafikisha na namba. Nilikuwa nishaanza kumuona kama tapeli.
Okay.
Mtu anakuja kunapita kama miezi, anakuja kunapita kama mwaka, lakini sijaongea na familia yangu hata mtu mmoja. Sasa nikasema basi iwe tu hivyo basi. Wakati huyo ananipigia simu nikasema yani hapa familia yangu inaonekana sasa. Ananipigia simu kwanza naye nilikuwa kama ndio yeye kama sio yeye, lakini ananitumia na mapicha ya familia nzima. Nikasema ndio yeye. Nikaongea mama akalia. Yani mama akalia. Nikaongea na familia yote, wadogo zangu, bibi, baba, nikaongea na baba. Yani nikajisikia kama nishafika nyumbani na sijafika. Nikajisikia hata niko kule najisikia tu niko na wazazi. Na mimi niko na wazazi nini. Na hapa nafika, namshukuru Mungu kwa changamoto yote nilipitia, lakini aliniokoa tu. Kwanza mimi Mungu angependa kama tungisingeonana na familia yangu, lakini Mungu akupenda, akapenda tena anikutanishe mara nyingine na familia yangu na ndugu zangu. Kwa hiyo sijui nimupe nini, lakini namrudisha tu sifa na shukurani. Namshukuru sana Mungu wangu. Yaani nikasema nianze kujielezea kwanza maisha yangu hapa mwanzo paka hivi nafika. Yaani tunaweza tukaanza saa hizi, tunabeba hata siku mbili tatu, niko tunajielezea, miaka 26 sio michezo.
Ni mingi.
Nikaanza nikuanzie mwanzo mpaka leo. Yaani nilipitia vitu vingi sana sana. Tunaanza kukaa kwa masomo, tunafika muda kama shule inaanza, mnatoka nje na vitu vyote vyote, yani kwanza nguo zote zilungula na volka, tunatoka nje na masufuria, mvua ikapiga na mikuta hapo hapo nje. Wa kusoma asubuhi wanaingia wanatoka, wa jioni wanaingia, mvua nje. Yani kusema muingie ndani kwanza nafasi ya kulala kuna lobana, yani kuna loa, mvua nyote mvua. Yani wazungu wakaanza kutuonea huruma, wananunua mimango ya mitumba, wanakuja wanapatia watu pale, katusaidia mafuta, kula, unga, kila kitu. Yani nilipitia vitu vingi sana sana, yani sana, lakini namshukuru tu Mungu.
Okay. Okay. Na vile ambavyo umevipitia vingi, kubwa zaidi ni wewe kuonana na familia yako.
Ndio.
Sasa mara ya mwanzo ndo unaonana na familia yako hapa Morogoro. Wewe sasa ulijisikiaje na ulitamani tena kurudi kule ambapo ulipokuwepo?
We acha tu. Yani sijui nijieleze vipi hapa. Yani furaha yangu ilizidi sana, yani ilizidi. Niko hata nikakaa mwenyewe nakaa najiuliza, ndo familia yangu ama nikusema tu Mungu nakushukuru. Yani sikutamani hata siku moja kama nitaonana na familia yangu. Mimi nilikuwa nishakata tamaa. Yani nilikuwa nishakata tamaa ya kusema siku moja tutaonana, amna. Sikuwa tena na ile akili, sikuwa tena nawaza tena mawazo ya kusema nitaonana na familia nini. Nilikuwa nishakata tamaa, nikajua mimi nikakufa watanizika huko Kongo. Yani familia yangu ni huko huko. Sikujua tena kama nitaonana na familia yangu. Hata hivi furaha yangu haijamalizika bado.
Okay.
Yani nina furaha tu, yani muda wote nikikaa naangalia Nafurahi sana. Toka muda mwingine najifungia tu kwenye chumba changu. Yaani furaha inazidi, nakuwa nawaza chua nini mambo ingefika kwanza ningana na mimi mtoto tu mdogo, sijaolewa, sijazaa, ndio hii mambo kwanza inanifikia na nafika nyumbani kwetu nini. Sijui nijielezee vipi.
Kweli. Na kwa sasa umesema una watoto wawili. Hawa watoto uko nao hapo, umerudi nao au umewaacha huko Kongo?
Ya, niko nao.
Uko nao hapa hapa.
Ndio.
Sasa uliporudi nao, labda mumeo ambaye wewe umemwacha Kongo au nao umerudi naye?
Hamna, hajarudi.
Yeye amebaki.
Ndio, anabaki.
Sasa yeye wakati unaondoka sasa na watoto, yeye akuleta complain kwa nini unaondoka nao, kwa sababu wamezaliwa kule na itakuwa utaifa wao kule, ama wao mpaka saizi ni raia wa wapi watoto?
Ya, yani complete yani complication Hakuni komplike sana.
Yes.
Wakati si alizungumza na baba, baba akamwambia muda mrefu mimi ndo mzazi wake nini, akaelewa. Akamwambia nitoka kwetu yani mdogo sana, miaka 4 mpaka sasa. Akasema basi hawezi kunizuia nisije kuonana na familia, inabidi nije tu nione na familia. Yani hakuna gisi, hakuna yani hapa mwetu anizuie.
Okay. Na kule Kongo sasa, lakini wewe si Mkongo.
Mimi si Mkongo, mimi raia wa Kongo, lakini nilikuwa naishi kama Mkongomani. Hata leo nikafika Kongo, mimi sina raia wa Kongo, lakini mimi Mkongomani. Lakini kiukweli mimi ni raia wa Kongo. Mimi Mtanzania lakini raia wa Kongo. Watoto wangu nitasema wameshafika Tanzania. Hapa wanakuwa Tanzania. Labda nitasema raia wa Kongo, raia wa Tanzania.
Itategemeana manake the way ambavyo haukuwahi kukata passport.
Ndio, sikuwahi kukata passport.
Na wala watoto haujawakatia passport.
Sijawakatia.
Sawa. Wazazi wako sasa wao kwa miaka 26 ambayo ulikuwa uko nje nao, hamuonani, hamuwasiliani, hamfanyi chochote. Wao baada ya kukuona na wao, yani hususan mama, baba kwa sababu yeye tayari alikuwa ndo amekupeleka kule Kongo, lakini baada ya wewe kurudi, labda sasa kwa upande wa baba alikuwa amesemaje? Kwa sababu yeye alikupeleka, sasa wewe ukajirudisha, yeye atakuwa analichukuliaje hilo?
Yeah. Baba, kiukweli baba naye kateseka sana kwa ajili yangu. Baba alitukaniwa, baba alitiwa mchawi, baba alitiwa mfanya madawa, yani kanitoa kwenye Freemason. Wanamwambia eti yeye anapata hela kwa sababu kamtoa mwanae ki Freemason kule. Yani baba alimwambia vitu vingi. Yani kama anaanza kuniambia najisikia vibaya, nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Kama labda ingekuwa hata tulikuwa nasiliana, mimi ningekuja kwanza, ningekuja muda niwaambie kwanza ule mwenye alimpeleka baba kule ku Freemason akanitoe ni nani?
No.
Unasema kitu una uhakika. Sasa leo nakuja, wanasemaje sasa wale watu? Wale wasema bana ananitoa Freemason, ananitoa dawa apate hela. Sasa wale wananiona leo. Baba kaenda tena kule Freemason. Akanichukua sema arudi sasa.
Arudi tena sasa.
Na wao kishatoa mtu kafara amna tena arudi.
Ndo basi.
Sasa ndo najiuliza alianzaje tena kwenda kunitoa kule kwenye alinipeleka kafara nirudi tena nyumbani. Sasa wote mimi napenda mtu yani ule wote atanisikia na ule wote anajua alikuwa anamwambia babangu alinitoa kafara, aje basi ahakikishe kama yeye ndo alimpeleka huko ama sio yeye. Ndio mimi napenda hivyo.
Kwa babako walikuwa wanamwambia mambo mengi, maana yake wanamwambia labda amekutoa wewe kafara, amekuuza, amefanya yani kila aina ya kile ambacho watu walikuwa wanafikiria, kwa sababu alikupeleka kule wakati uko mdogo, watu walikuwa wanasema.
Na kwa hiyo sasa yeye, wewe uliporudi huku na yeye amekuwa na furaha kwa sababu yeye ameona bora akurudishe ili hiyo hali hiyo itoke.
Hamna baba, kwanza baba alitamani nilikuwa wakati alinipata. Yani alilia. Alitamani hata siku ile siku ile tunasiliana. Nije. Ule uta alimshota, yani alimshota bilole, akamwambia eti yeye anakuwa mfanya madawa mchawi nini. Aje sasa aone, ashuhudie sasa. Ashuhudie sasa kweli ama uongo. Ndio nasikia tena kwetu nyumbani kulikuja akaja tena Jalia mwingine tapeli.
No.
Jalia tapeli alifika nyumbani kwetu pale, wanampokelea eti ndo Jalia, ndo nini. Yeye mwenyewe kama alichukuliaje, kama alionaje akaondoka. Mimi sijui kama kwetu kuja kajalia, nilikuwa sijui. Lakini wananiambia dada, hapa kulikujaga tena wadogo wangu ndio wananiambia, baba hajaniambia wala mama. Dada hapa kulikujaga dada mwingine hapa, si dada Jalia, yeye ndo dada Jalia hapa.
No.
Sasa yule alikuwa mweupe. Akasema ndio hivyo. Yani kama alipata ka historia vile wanasema baba aliniuza nini, baba na mwanae Kongo ndio kajifanya naye ndo karudi.
Jalia ndo karudi.
Yani baba anateseka. Baba anasemewa vitu vibaya vibaya. Yani baba anachukiliwa, yani wanamchukia ndo anakuwa anamsema vitu vibaya, kumdharawisha. Yani sijui nisemeje.
Okay.
Sijui. Hata wakamwita babangu Kongo aje hapa ashuhudie kama babangu aliniuza kwake ama babangu alinitoa kafara kwake, atawaambia ukweli. Baba juzi hapa anasiliana na babangu ule, anamwambia babangu, babangu anamuuliza sasa atarudi lini, huko aliacha mwenzie, atarudi lini? Baba akasema atarudi, lakini inabidi atembee familia yote, familia kubwa. Na huku mimi nilisemewa vibaya, waniambia eti mimi namtoa kafara, mimi namuuza. Sasa kila mtu inabidi kila mtu amuone kwa macho yake ashuhudie. Baba akasema ina shida, nilijua babangu Mkongomani anasemaje, nilijua utatatiziwa sana, nilijua utasemea vitu vibaya sana ndio yani haina mtoto na moyo wa kutoa mtoto wake ampatie rafiki yake. Acha kwanza ndugu inasikilika, anasema ndugu, babangu mdogo si babangu tu. Sasa rafiki unatoa mtoto wako tu unampa rafiki yako, haina kwa kila mtu. Nilijua tu utasemea, watakusemea vibaya vingi.
Lazima shanga.
Yani pole sana.
Do.
Na akamsia akasema sisi tunabaki familia, sio kama Jalia anaonekana, Jalia anakuja anarudi kwao ndio familia inakufa. Familia haijakufa bado, tuko pamoja, tutasiliana kwa kila hali, magumu la, sisi tunabaki familia ya damu, sio tena warafiki nini, lakini tunabaki familia ya damu. Baba akasema ina shida, watoto wangu wanaweza wanakuja kule ni watoto wako, wale watakuja huku ni watoto, ni wanangu pia. Yani sijui nijielezee vipi.
Anyway, wewe umeshawahi kumpa nini rafiki yako? Yaani au rafiki yako ndio umempenda sana, umempa pipi ya kifua? Watu wana mapenzi, wanagawizana watoto. E bwana, tujifunze kitu kutokea kwa baba yake Jalia, ana mapenzi na rafiki zake. Of course hiyo yote kwa maelezo ya Jalia kwamba ule urafiki wao haujafutika mpaka sasa, wanaendelea kuwa marafiki na wanawasiliana, lakini kwa sababu ya the way ambavyo Jalia ametoka Tanzania kwenda kule Kongo, basi wengi walikuwa wanamuona baba yake Jalia kama ameenda kumuuza yeye apate pesa, au ameenda kumtoa kafara kwa ajili ya biashara, au yani kuna msemo watu wengi wanatumia sasa hivi ni Freemason, kwa wamefanya hizo ishu za kishirikina kwa sababu yeye tu mzee apate pesa na mambo mengine yaendelee. Sasa Jalia anathibitisha kwamba si hivyo ambavyo watu wanafikiria, na kama ni hivyo, je, angerudi sasa kuwepo hapa akaonekana yupo na familia yake? Na je, hao ambao labda amekuwa amewauzia wangekubali arudi? Mathalani, chukulia mfano, unaniuzia gari yako, unaniuzia simu yako, alafu baadaye uje uitake ile simu ama hiyo gari. Je, inawezekana mimi nikakurudishia au nikakubaliana na hilo? Ndicho ambacho anachokimaanisha Jalia hivi sasa. Hii ni Macho Media, Macho TV, Macho Media kule YouTube. Macho TV ndo kama unavyoona bango linavyojieleza, na YouTube Na Instagram tunapatikana Macho TV 24/7. Of course macho siku zote yanaona kile ambacho wewe huwezi kuona kwa wakati huo, na tumeona kwa wakati huu tukujuze, tukuoneshe kile ambacho hauwezi kukiona kwa wakati huu. Naam, hii ni Macho Media. Kule YouTube tunapatikana Macho Media, Instagram Macho TV 24/7, Facebook Macho Media, na tunakuomba popote ulipo nenda kule YouTube subscribe, then kuna kikengele pale utakiclick ili uwe unapata update mara zote. Mara zote tutakapokuwa tunaweka kitu chochote, basi wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii niliyokupa hivi sasa ni information. Information, eh?
Information.
Information, yani information au taarifa kutokea kwa Jaria. So next time nitakuja na mimi nitazungumza Kikongo, ila kwa wakati huu namalizia kwa kuzungumza Kiswahili. Bye bye.
Bye.
Okay.